Familia moja katika mtaa wa Satelite imejipata kwenye njia panda baada ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta kudinda kutoa mwili wa mpendwa wao kwa maandalizi ya mazishi. Familia ya Esther Waruiru inasema kwamba haiwezi kupata shilingi 200,000 wanazodaiwa na hospitali hiyo kwa sasa. Mwanahabari wetu Steven Shitera anatusimulia masaibu ya familia hiyo.
Ni mgonjwa wapi? Cervical cancer.
Ni kwenye video hii ya tarehe 29 Machi mwaka huu ndipo Gladys Mwihaki alitoa kilio chake.
Wakaniambia kama una pesa wewe ondokea, wenye wako na pesa walipe, wewe enda na mgonjwa wako. Si ndio nikabeba sister yangu. Nikafika pale nje nikachoka, nikamweka chini, nikaanza kulia nikijiuliza maswali. Sasa juu namrudisha kwa nyumba na ako hivi, namrudisha kwa nyumba tukafanye nini naye?
Kilio chake kilipata sikio la Msamaria mwema aliyempa shilingi 3,000 zilizomwezesha kupata huduma katika hospitali ya Kenyatta, lakini huo ndio uliokuwa mwanzo wa masaibu yake na mgonjwa wake.
Walikuwa nasema hana damu, natafuta watu tunatolewa damu, akawekwa pointi 3 tena akapewa ruhusa. Tukaambiwa tukue tukimpatia nini painkiller. Sasa vile tulikuja huku akasidiwa, akafura mguu, akaanza kubleed. Ndio nikamrudisha huko. Wananiambia nilipe 30K, ule daktari wa theater lazima alipwe.
Kukosa shilingi 30,000 za upasuaji kulisababisha balaa.
Surgery ilikuwa ni ya atolewe hiyo kansa mahali iko, walikuwa wanasema hivyo wakati hiyo kitu yenye ilikuwa imemea pale, lakini hakufanyiwa.
Esther Waruiru, dadake Gladys, aliaga dunia tarehe 14 Julai. Msiba wake ukatonesha kidonda hata zaidi.
Wameniambia niende nitafute pesa kidogo, hata kama ni 150 ndio watupatie mwili. Wakaniambia nikikosa serikali itamzika, wako na makaburi yao huko, sijui sasa ni wapi. Na nikiangalia hapa zile vitu wameandika walifanyia sister yangu, zingine sister yangu hajawahi fanyiwa. Hakuna operation alienda, hakuenda theater. Damu wananilitisa 80K na damu nilitafuta watu tukatolewa. Sasa sielewi, sijaelewa mambo ya hii bill mimi.
Na anachongojea sasa ni taarifa njema kwa yoyote atakayemkwamua.
Na so niko tu akuje tu anisaidie ili tuweze kupumzisha dada yetu. At least tupumzike kidogo. Sababu naumia, niko na watoto wake hapa, niko na wangu.
Kufikia sasa mwili wa marehemu Esther Waruiru bado umelala katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kenyatta hadi pale jamaa zake watakapolipa bili ya hospitali. Walichosalia nacho sasa tu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Nairobi.